Tanzania. Maana nchi kibao zinakuwepo hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo shughuli ya Tanzania.
Bwana wanatamba sana, wanakuambia ule uwanja wa Mkapa ni wao, hata kutengenezwa umetengenezwa kwa ajili yao.
Ah, wana haki ya kusema hivyo. Kwa sababu uwanja umetengenezwa kwa sababu ya wao. Wana haki ya kusema uwanja wa kwao.
Eti mwananchi unakubali kama uwanja wa Mkapa umetengenezwa sababu ya Simba?
Hapana, mimi hilo sijakubali bado kama uwanja wa kwao. Sio kweli. Uwanja wa Tanzania wote, Azam, Simba, Yanga, si nani nani, timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu, ule uwanja wao. Ina maana ule uwanja kimfano ushatengenezwa tayari, uwanja utabomolewa. Ule uwanja utabomolewa kama umetengenezwa kwa sababu yao.
Sasa nakwambia
Ina maana akishaisha mashindano uwanja unabomolewa. Uwanja si utaendelea kubaki. Kwa hiyo uwanja ukiendelea kubaki si unatumika na timu zote. Kwa hiyo maana yake uwanja wa timu zote sio timu moja. Si umenielewa hapo?
wanakuambia je, kule Azam kule complex, lakini huku kwa Mkapa Lupaso ni kwao.
Sio kweli swala kama hilo. Simba pale anachezea, Yanga atachezea na Mungu atakuja pale atacheza, sijui hao Ruvu Shooting watakuja pale atacheza. Kwa hiyo uwanja wa timu zote za Tanzania sio uwanja ule kwa ajili ya Simba, sio kweli. Kama uwanja ule kwa ajili ya Simba, maana yake ushatengenezwa tayari, basi uwanja utabomolewa, utabakia vivyo kama ulivyokuwa mwanzo, si kwa ajili yao tu, mashindano sashaisha. Lakini watacheza pale, Yanga atakuja atacheza pale na Mungu atakuja atacheza pale. Kwa hiyo maana yake uwanja ule wa timu zote za Tanzania ndio wenye uwanja ule, sio uwanja wa Simba.
Mchezo dhidi ya Simba na Al Ahly, ukiangalia mnyama anatoka.
Matokeo ya mpira tuache kama matokeo ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo ya ajabu. Kwa hiyo tuache tuangalie matokeo ya mpira, tusubirie mpira utapochezeka mpaka dakika 90 ndio tutakuja kuona tutashinda nani au tutafungwa nani. Lakini matokeo ya mpira tuache matokeo ya mpira. Huwezi kutabiri yote nenda kumfunga mtu fulani au umefungwa wewe unasemaje? Kwa hiyo matokeo ya mpira tuache kama matokeo ya mpira tu uwanjani. Yatavyoendelea ndio tutakuja kuona hapo mwisho wa siku. Dakika 90 zitaongea kati ya Simba au Al Ahly ataongea dakika 90. Kwa hiyo siwezi kutabiri ati Simba atashinda au Al Ahly atashinda. Sio kweli. Umenipata sijui. Kwa hiyo tunasubiria dakika 90 ndio zitaongea uwanjani.
Bwana, ukiwa kama shabiki wa soka Tanzania, kauli ya aliyekuwa msemaji wenu wa zamani ambaye sasa hivi amefungiwa, Haji Manara, alisema ya kwamba anafikiria kuachana na soka kabisa. Kama mwanamichezo, unadhani Manara akiachana na soka kuna kitu gani unakiona?
Maamuzi ya mpira au kuachana na shabiki wa mpira ni maamuzi ya kwako mwenyewe shabiki. Unaweza ukashangilia mpira, unaona, ukasema kipindi kama hiki tayari kwangu yafanya nini inatosha. Kwa hiyo iko sahihi kwa sababu maamuzi ni ya kwake, huwezi kupingana na maamuzi yake. Umeona sio? Kwa sababu ni maamuzi ya kwake, kwa sababu mimi nakaa pembeni sasa hivi siwezi kuwa shabiki wa mpira, sawa tu. Kwa hiyo huwezi kumkatalia maamuzi ya kwake.
Bwana, mimi niseme shukrani.
Asante sana.
Lakini Simba ushindi.
Siwezi kusema Simba ushindi.
Hapo kwa ajili ya kuisupport Simba.
Nipo hoja kwa sababu Simba naachia dakika 90 zitazungumza.